Sawa, taarifa nyingine ndani ya gazeti la Mwanaspoti ni kwamba Simba yatisha Waarabu waita kocha mezani. Ni kwamba Al Ahli Tripoli ya kule Libya ambayo imetishika ipo katika mipango kabambe kuhakikisha kwamba wanamtoa mnyama Simba na kusonga mbele katika hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba atakuwa dimbani tarehe 15 na katika mchezo wake wa kwanza wakianza ugenini, na unaambiwa kocha Mtunisia Chokri Katui wa Al Ahli Tripoli ameongeza mkataba wa mwaka mmoja, na moja kati ya malengo au moja kati ya masharti ya mkataba huo ni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika michuano ya CAF.
Anamnyoa mnyama.
Anamnyoa mnyama katika mzunguko wa kwanza, anatinga katika hatua ya makundi, mambo mengine yataendelea hivyo.
Aje vizuri.
Aje vizuri, ajipange.
Wewe mnyama mwenyewe uje vizuri. Mnyama gari imewaka.
Kwa sababu mwisho wa siku pia unaiona Simba ikiwa katika maandalizi kabambe kuhakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya makundi, wakati huu ambapo kocha Fadlu wa moto hapoi haboi.
No. Na kesho anacheza mechi ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania pale KMC pale complex.
Ndio mechi ya kirafiki na nani? JKT Tanzania. Okay. Sawa. Kwa namna ambavyo wamefuatilia Al Ahli Tripoli na kwa namna ambavyo wanaifuatilia Simba kwa hivi sasa, unaona hilo likienda kutimia kwamba itakuwa ni game rahisi sana kwa upande wa Al Ahli Tripoli kuhakikisha kwamba wanamtoa mnyama Simba.
La kufanyaje? Waje vizuri, waje na akili zao zikiwa timamu. Yes. Waje na akili zao zikiwa timamu. Simba gari imewaka. Simba gari imewaka. Na of course mimi Fadlu nimemzungumzia mara nyingi. Nafikiri ni aina ya kocha ambaye baada ya muda mrefu, aina ya kocha Fadlu Simba walimpata anaitwa kocha Sven.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Yes. Simba alikuwa na Sven. Yaani Sven ndo naweza nikamfananisha na Fadlu. Kocha ambaye ni tactician, lakini pia ni kocha ambaye hana nonsense. Unajua? Yes.
Kwa maana gani?
Yaani kwanza ni kocha ambaye viongozi hamwezi mkamnywa maji juu.
Hamwezi?
Yaani hamwezi mkamnywa maji juu.
Kwa maana gani mkampangia kikosi au kwa maana mkamuingilia katika mambo yake?
Mkampangia kikosi, mkamwingilia kwenye maamuzi. Si ndio?
Ndio.
Yaani yuko straight. Na wachezaji wa Simba ukikaa nao akikusimulia namna ambavyo, kwa sababu kwanza unajua Fadlu haja yeye kwanza alipewa apartment tofauti na eneo ambalo wachezaji wanaishi. Si ndio? Yeye kama officials na nini na nini na nini, lakini yeye amekataa, amesema
Nataka kukaa na wachezaji wangu.
anataka akae na wachezaji.
Lakini kuna namna ambayo inamsaidia kama kocha kujua tabia ya wachezaji moja moja, kujua mienendo yao, kwa sababu mwisho wa siku tunaamini kwamba kocha ni kama mlezi, ni kama baba kwa wachezaji.
Sasa unajua kuna zile tipu usiku wa manane mnaweza mkakurupushwa.
Usiku wa manane unakurupusha, unaenda wapi bwana Huruma?
Mnaweza au kama sio usiku wa manane au asubuhi ile, asubuhi na mapema ile saa 12 fulani hivi nakuja pale tunapima kipimo cha mvinyo.
Okay, ipo hiyo
Kama mchezaji wewe umeshazoea kuutwika mtindi, asubuhi mzee anakuja pale anapima.
Sasa mtindi hauna madhara. Mtindi unatokana na maziwa ya ng'ombe. Mtindi hauna madhara she.
Hayo kama una D mbili huwezi kuelewa.
Wenye dimbili. Au unazungumza alcohol positive, tested positive. Hapo sasa nimekuelewa. Tatizo lako nao unafunga sana. Zungumza hizi zama za kweli na wazi.
Sasa mzee kama yule ni mzee wa kuutwika, kwenye hii timu maisha yatakushinda.
Na weekend ijayo viongozi wawili wa Simba wanatarajia kwenda Libya kwa ajili ya kwenda kuwachunguza hawa Al Ahli Tripoli ni timu ya namna gani, namna gani ambavyo wanacheza. Maana Al Ahli Tripoli mara mwisho walicheza na Biashara au na nani?
Yes, ni biashara hapa. Lakini yeah.
Na Biashara. Ni Al Ahli Tripoli anacheza na Biashara. Kwa hiyo imepita miaka mingi wana watu kwako.
Wana watu timu imesajili jana nilikuwa namwangalia Mabululu.
Mabululu na timu ya taifa ya Angola ndio alitajwa huko kutoa Msimbazi, afu akaotambawa
Walikuwa wameshinda pale Baba Yara.
dakika za jioni kabisa.
Baba Yara Stadium, uwanja ulikuwa tika tika, Angola kafa. Amini Ghana kafa.
Mashabiki wa Ghana kafa, mashabiki wa Ghana hawaelewi.
So mchezo. Sasa huyo Mabululu alikuwa anatokea kulia. Mzee, sio mchezo. Sio mchezo nakwambia.
Watamfuata kwa mara ya pili, hakuna kinachoshindikana. Tajiri akikasirika tu kila kitu kinaenda sawa.
Sasa Ahli Tripoli yao sio wale waliofungua na biashara, mimi nikwambie. Timu nyingine kabisa.
Kwa hiyo ndo viongozi wawili wanakwenda huko kuifuatilia Ahli Tripoli ni timu ya namna gani, inachezaje, mbinu zake zipoje, kwa ajili ya kuja kuzitegua tarehe 15 pale watakapokutana katika mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tarehe 15 ndo Simba watacheza na Watanzania ugenini. Lakini sisi tunasisitiza kila siku, mtu ambaye sahihi ambaye anastahili kwenda kule ni kutoka katika benchi la ufundi au video analyst, si ndivyo eh? Sio kama zamani unasikia kiongozi, makamu mwenyekiti Mangungu ameenda Libya kufuatilia Ahli Tripoli.
Tushavuka huko.
Tushavuka huko sasa hivi timu zetu zimejitambua na kujielewa zaidi.
Tushavuka huko.